Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Tunamtukuza Yesu wa Nazareti kwa ajili ya siku nyingine tena. Basi tumshukuru Bwana Yesu kabla hatujaanza hichi alichotujalia siku ya leo kushiriki meza moja na yeye. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaita huruma zako na masamaha yako. Ninaita rehema zako sawasawa na utukufu wa jina lako. Ninaita huruma zako Yesu wa Nazareti, ninaita rehema zako sasa. Mauti iliyoachiliwa kwenye imani ya mtu mmoja hapo sasa ikasambaratike kabisa. Mauti iliyoachiliwa kwenye ndoa ya mtu mmoja sasa ikasambaratike kabisa. Furaha hiyo ikarudi, amani hiyo ikarudi kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Ninaita nguvu na uweza wa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninautuma mkono wa Bwana wa majeshi kwa mamlaka aliyoachilia juu yangu, kwa ukuu aliyoachilia juu yangu, ikapite sasa na kukomboa kila mtu, kumtoa kwenye mateso, majuto, malalamiko, kila aina ya mahangaiko yasiyo na utukufu kwa Mungu, yakang'oke na kusambaratika. Sasa tunapoenda kujifunza neno hili Bwana, likawatoe wengi kwenye shimo, likawatoe wengi kwenye vifungo, likawatoe wengi kwenye mabano ya Ibilisi. Kwa damu ya Yesu Kristo nimeomba nikiamini na kushukuru Bwana, kwa kuwa neno lako ni taa na mwangaza wa njia zetu Bwana, likaangushe kila kinachojiinua kinyume na elimu yako. Mungu mwenye nguvu zote, ninakutukuza kwa damu yako. Moyo uliojeruhika ukaponywe sasa kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Mtu huyu anaenda kuitambua kweli yako na kukujua Mungu wa kweli ambaye umekusudia siku ya leo tujifunze neno hili. Asante Yesu wa Nazareti kwa ajili ya uaminifu wako. Amen. Basi tunajifunza neno la Mungu. Ni somo ambalo linaweza kukutoa kwenye utata mkubwa ambao mpaka siku ya leo watu huwa wanashindania hapa, na eneo hili sio eneo la kushindania, ni eneo la kuyajua maandiko. Ukweli ni kwamba tunaweza kushindana sana kwa kuwa tuna utafiti wa vitu vingi sana kwa utashi wa mwanadamu, lakini hichi ambacho tunaamini Mungu alitupa neema ya kusimama nacho, tutakisoma, kitatusaidia. Sio vibaya kusoma vitabu vingi, lakini pia hichi kwanza tulichokabidhiwa mpaka siku ya leo. Wapo watu na dini zao wanashindania Agano la Kale, wengine wanashindania Agano Jipya, lakini yote ni Biblia. Wanaoshindania Agano la Kale hawajalimaliza na wameshindwa kutimiza sheria za Mungu. Wanaoshindania Agano Jipya hawajalimaliza na wameshindwa kufuata neema ya Kristo, kuitumia vyema. Kwa maana hiyo, hakuna haja ya kushindana kwingi na mashindano yasiyo na maana, isipokuwa tuijue kweli ya Mungu. Hiyo kweli itatuweka huru. Na leo ninaamini kabisa wengi wanaenda kuwa huru kwa neno hili, kwa kuwa Biblia tunayoisoma kila mtu anayo, na hii ndiyo msaada wetu. Hii ndiyo ramani ya mteule yeyote duniani. Kama kuna wanaotembea na atlasi, basi mteule yeyote atatembea na Biblia, maandiko matakatifu. Na ndiyo maana adui anapiga vita Biblia isiingie ndani ya watu, watembee nayo kama picha, lakini ndani isikae. Kila likipandwa anakuja kung'oa. Lakini Yesu ni mwema, neema yake inatusaidia. Asante sana. Kichwa cha neno siku ya leo kinasema Utatu Mtakatifu kimaandiko, na neno ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Tutaona Utatu Mtakatifu huu ambao unashindaniwa kila siku, ukichanganya habari ya Utatu Mtakatifu na ni namna gani Yesu Kristo ni Mungu, utapata maana nyingine ya kukupa kupiga hatua tena zaidi kwenye maisha yako, na maana nyingine ya kukupa namna ya kujua kukaa mbele za Mungu na kuongea na Mungu. Asante sana. Ni kwa nini Mungu ametupa somo hili? Ni kwa sababu tupo wakati huu wa Kwaresma, lakini pia wakati huu ni wakati ambao kama kuna mteule aliwahi kusherekea sherehe za kidunia, haswa sherehe moja ya mashetani inaitwa Valentine Day. Kwa namna hiyo angetambua kwamba amemkosea Mungu eneo hilo, atubu sana.
alafu atambue kwamba Pasaka ndiyo sherehe ambayo ilimpasa mteule kuisherekea na kutazama upendo wa Yesu Kristo kwa ukamilifu, mbali na ile ya kidunia ambayo wengi wanaisherekea na kusema ndio upendo. Na hii Pasaka ndiyo sherehe ambayo tulipaswa tuone upendo wa Mungu kweli, na ndiyo maana Pasaka inahusiana na damu, lakini ile sherehe ya kidunia ya kipagani nayo inahusiana na damu. Pasaka inahusu upendo na ile ya kidunia inahusu upendo. Shetani alisimama kubadili kweli ya Mungu, lakini sasa Yesu amekuja na neema yake, sote tutapata ufunguka. Maana yangu siku ya leo sio kuhubiri habari ya Pasaka, lakini maana yangu siku ya leo ni kwa nini Mungu ametusaidia neno hili ili tukaelewe tunapoingia kusherekea Pasaka habari ya Utatu Mtakatifu, lakini pia habari ya kwa nini Yesu amekuwa Mungu na ni kwa namna gani. Tutapata tu kwa kifupi. Tukumbuke kwamba masomo yetu haya Mungu anatupa ni masomo marefu sana, yanataka madarasa marefu na ya utulivu, lakini tunajaribu kuyafupisha ili kila mtu atuelewe. Kwa hiyo tunaomba unapoangalia kipengele cha kwanza usiache cha pili, na unapoangalia cha pili usiache cha kwanza. Lakini kuna siku utajisikia ndani yako kurudia kusikiliza kipindi hichi, ni bora ukakirudie tena, usione ya kwamba ulishatazama. Biblia ni neno la Mungu na tunachokisema ni neno la Mungu. Kila tunapolisoma neno la Mungu lina maana mpya. Kila unaposikiliza neno la Mungu lina maana upya kwenye maisha yako. Asante sana, na Mungu akupe nguvu za kuweza kuyaelewa haya, akufunulie zaidi ya hichi tunachojifunza. Roho Mtakatifu akawe msaidizi wako. Amen. Basi kupitia kile kitabu cha Mwanzo tutaanza kuona Utatu Mtakatifu ulivyoanza na mizizi ya kwake. Kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 1:1 mpaka 5, maandiko yanasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Manda raboko zakatia masaka yandarabako zete remoko zakatia. Yesu wa Nazareti, ninakuita, ninaomba ujitukuze sawasawa na mapenzi yako. Rimakoza katia bakoza yesoto lira makozia masaka lirando kozoto romosha katia makarabako zeketia zandoko mandiki ribako zakatia ropokoza katia masaka yandora bakozia masaka rimasha katia bozokota zandora makoza rihandoroboko zeketia masakarabasha katia zendoko riomoko zaya. Yesu wa Nazareti, mezaya liroboko zakatia masakroboko zekete zandoko romoko riamako zokotia rika baira imondo manda ramako zokotia remosha katia. Jehova Yesu wa Nazareti, uketie mahali pa juu, ninaomba msaada wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako, ninaomba mamlaka yako, ninaomba utukufu wako, ninaomba utakatifu wako, ninaomba rehema zako, ninaomba utukufu wako, ninaomba utulivu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba wepesi wako, ninaomba wepesi wako, ninaomba wepesi wako kwa kila mmoja, akakujua upya, akatembee na wewe upya. Asante kwa utukufu wako, asante kwa mkono wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa Roho wako Mtakatifu, asante kwa wema wako Bwana. Amen. Sawa. Tutaanza Mwanzo 1:1 mpaka 5. Maandiko yanasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Asante sana, asante sana. Ni neno zuri sana ambalo tukilielewa litakuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yetu. So ni neno la msingi wa mwanadamu yeyote yule. Basi ukisoma ule mstari wa kwanza, naomba tupachambue mara moja. Ule mstari wa kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sawa, Mungu ni nani? Maana yake Mungu ni muumbaji. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maana yake hapa Mungu amejifunua kama muumbaji. Sawa, muumbaji wa mbingu na nchi, maana yake mtawala wa mbingu na nchi, kwa sababu yeye ndo ameumba, maana yake atavitawala. Asante sana. Lakini mstari wa pili, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kumbuka, Mungu aliumba mbingu na nchi. Mungu amejifunua kama muumbaji, lakini unaona roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Mungu na roho yake. Ndio maana anasema roho ya Mungu. Mungu yupo, roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Lakini pia unaona mstari wa 3 na wa 4 anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Roho ya Mungu, maana yake uzima wa Mungu ukatulia juu ya maji. Uzima unapotulia juu ya kitu kinapokea uzima. Uzima unapokuwepo mahali, jambo lile linapokea uzima. Sumaku inapokuwa juu ya chuma, chuma hupokea sumaku. Maana yake imepokea kilichokuwa kwa sumaku, sumaku ikaonekana inatenda, sumaku ikaonekana inafanya kitu fulani. Roho ya Mungu, uzima wa Mungu. Lakini pia unajifunza sasa, mwanadamu mimi, uzima wangu ni roho yangu. Roho yangu ikitoka ndani yangu, maana yake uzima wa Mungu ukitoka ndani yangu, mimi tayari ni mfu, tayari mwili huu unatiwa giza. Maana maandiko yanasema macho yetu ni taa ya miili yetu. Maana yake roho ya Mungu ikitoka ndani yetu, uhai umeondoka, maana yake uzima umeondoka. Asante sana. Ule mstari wa 3, maandiko yanasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Maana yake sasa roho ya Mungu imetulia juu ya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Maana yake nuru ni nini? Nuru ni uzima uliokuwa ndani ya roho ya Mungu. Ikiwa nuru ni uzima uliokuwa ndani ya roho ya Mungu, ule uzima uliokuwa ndani ya roho ya Mungu, Mungu akauamuru utoke uangaze duniani. Uzima ulipotoka ukaangaza duniani, maana yake ni nini? Neno la Mungu lilitoka likaangaza duniani. Mungu akasema, maana yake neno lake, neno lake likaachilia uzima. Uzima huo ni nuru kwa ulimwengu. Sawa. Mungu akasema iwe nuru. Sawa. Mungu akaumba mbingu na nchi. Sawa. Aliumbaje mbingu na nchi? Roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Roho ya Mungu kutulia juu ya maji, unajifunza kitu pale. Mungu akasema iwe nuru, maana yake akaachilia neno. Neno la Mungu likaenda sasa, likatoka nje, likatawala dunia. Lilipotawala dunia, sauti ya Mungu ile, maana yake nuru ikatokea ulimwenguni. Nuru kutokea ulimwenguni maana yake nini? Uzima umeingia ulimwenguni.
Giza lilipokuwepo, maana yake hakuna uzima, mapooza yametawala. Lakini nuru ilipokuja, nuru ilipotokea, maana yake uzima ukatokea. Sasa maandiko yanaendelea kusema, Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema, akatenga nuru na giza. Neno la Mungu lilipotoka likaonekana wema wake. Mtu yeyote duniani alipewa vitu vipo ndani yake, Mungu alimjaza ili wema wa yule mtu uonekane, vile vitu vya Mungu ndani yake vijifunue, vitoke, viachilie manufaa kwa wengine, viachilie manufaa na kwake, ndipo wema wa Mungu utaonekana kupitia mtu yule. Sawa. Ikiwa shetani ameachilia giza ndani ya mtu, vitu vitakavyotoka ndani ya mtu vitaachilia tabu na shida, dhiki kwa watu. Maana yake vitaachilia mauti, mapooza, giza ndani ya watu. Utashangaa watu wanakorofishana, watu wanagombana, watu wananyanyasana, kwa sababu kilichoachiliwa na yule mtu ni uharibifu, ni giza. Lakini Mungu aliye nuru akiachilia uzima kwa watu, akiachilia nuru yake kwa watu, kitakachotoka. Lakini Mungu aliye hai akikaa ndani ya mtu, yule mtu akaweza kutumia vile vitu vya Mungu vikaja nje vikaonekana, maana yake watu watauona uzima, watauona wema wa Mungu. Magari yametoka ndani ya watu, nyumba zimetoka ndani ya watu, kila kitu cha thamani kimetoka ndani ya watu. Uthamani wa mwanadamu umefichwa kwenye vitu Mungu alivyowekeza ndani yake, na ndiyo maana shetani akiiba uthamani wa mwanadamu, mwanadamu yule anakataliwa na kila mtu, kwa sababu ule wema wa Mungu ndani yake umeondolewa. Mwanadamu yule anakataliwa na mazingira, mwanadamu yule anakataliwa na kila kitu, kwa sababu ule wema wa Mungu ndani yake umeondolewa. Kwa maana hiyo hatambuliki tena kama kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Sawa. Kwa maana hiyo Mungu aliposema iwe nuru, ikawa nuru. Akasema ameona nuru ya kuwa ni njema. Maana yake neno lake lilipoleta uzima duniani, akauona uzima ya kuwa ni wema. Lakini uzima ulikuwa wapi? Ulikuwa ndani ya Mungu. Na ndiyo maana mara nyingi sana hatuwezi kujitambua wenyewe isipokuwa tumetazamwa na watu. Kinachotutoka sisi kikitazamwa na watu, ndipo watu wanajua sisi ni wema au ni wabaya. Kuna wakati kabisa utatambua hichi ni chema au kibaya, dhamiri ya kwako itakueleza ndani. Watu wengi wamebaki kusema nilisita, au ngoja nifanye tu, ngoja niachane nalo tu, lakini ndani ameshaona kabisa si kitu chema. Ngoja niende tu, lakini ndani ameshaona si kitu chema. Sawa. Ule mstari wa 5, Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Sawa. Hayo ni majira. Tayari mzunguko umeanza kuonekana, lakini mzunguko utende kazi sasa, ndipo hapo unaona ikawa jioni, ikawa asubuhi, maana yake mzunguko umeanza kufanya kazi. Jioni maana yake kuna usiku, ngazi na ngazi, hatua na hatua. Asubuhi maana yake kuna mchana, hatua na hatua, maana yake majira kwenye mzunguko wa kwake. Sasa asubuhi na mchana, jioni na usiku, maana yake unapata maisha. Usiku na mchana maana yake unapata majira. Kama usiku na mchana unapata majira, asubuhi na mchana, jioni na usiku unayapata maisha. Maana yake ni kwamba tayari nuru iliyotoka ndani ya Mungu ilileta uzima duniani. Sawa. Mfano mzuri, tukasome kitabu cha Ayubu. Ayubu 29 ule mstari wa 3, Ayubu anasema, hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Sawa.
Turudi mstari wa pili. Laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale. Maana yake hapa anaongelea maisha. Laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale. Maana yake anaongelea maisha. Kuna mzunguko umepita tayari wa zamani. Na yeye anasema kama katika siku hizo Mungu aliponilinda. Kama katika siku hizo Mungu aliponilinda. Sawa. Mstari wa tatu ndipo anaendelea kwa kusema, hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nikatembea gizani kwa njia ya mwanga wake. Asante sana. Kumbe Mungu, ulinzi wa Mungu ni nuru yake juu yetu. Ulinzi wa Mungu ni ile taa yake juu yetu, ile nuru yake juu yetu, ule mwangaza wake juu yetu. Kama vile roho ya Mungu ilipotulia juu ya maji, ndivyo hivyo ambavyo roho ya Mungu ilitulia juu ya kila alichokiumba. Aha. Kama vile roho ya Mungu ilipotulia juu ya maji, ndipo ilipotokea kila kilichoumbwa. Uzima wa lile neno la Mungu ulitulia juu ya kila kitu, kwa sababu amekiumba yeye ili kiitwe kwa jina lake. Maana yake ule uzima wa neno lake, iwe ikawa, iwe ikawa, iwe ikawa. Lile tamko lilienda kutua juu ya kila alichokiumba, ndipo kipate uzima. Sasa hapa unajifunza kitu gani? Wakati nchi imeondolewa uzima, ni wakati shetani ameleta laana kwenye nchi kwa kumdanganya mwanadamu. Alipoleta laana kwenye nchi, dhambi ikaingia, uzima ukaondoka, laana ikawa juu ya nchi. Sawa. Ayubu anaongea namna hii kwa sababu gani? Ayubu anaongea namna hii kwa sababu moja. Wakati Ayubu ameingia kwenye tatizo aliloingia, kumbuka kwamba ni shetani alienda kuongea na Mungu akamuomba. Alienda kuongea na Mungu kwa dhihaka kwamba huyu Ayubu anakutumikia ni kwa sababu wewe umemzingira. Sawa. Kumbe nuru ya Mungu ikiwa juu ya mtu anazingirwa na Mungu. Sawa. Maana yake uzima wa Mungu umemzingira mtu huyo. Na ndiyo maana shetani alipomwambia Mungu vile, Mungu akataka kujivunia Ayubu zaidi. Anamwambia sawa, nenda, ila usiguse roho yake. Angalia sasa kitu ambacho Ayubu analalamika hapa. Mungu alitoa kumzingira Ayubu, lakini akaweka mpaka, usiguse roho yake. Kwa Ayubu alijua kabisa ameondolewa nuru ya Mungu juu yake. Kwa sababu gani? Laiti nuru ya Mungu ingezidi kuwa juu yake. Unaona, Mungu alipenda nuru zaidi ya giza. Maana yake nuru ikiwepo mahali giza linakimbia. Nuru ya Mungu ikiwa juu ya mtu, giza haliwezi kukaa pamoja. Ingelikuwa nuru ya Mungu iko juu ya Ayubu wakati ule, shetani asingeweza kumsogelea hata mwili wake mbali na roho. Shetani asingeweza kusogelea hata jozi za ng'ombe, mbuzi na kondoo. Asingeweza kusogelea familia wala mke wala nyumba wala chochote. Lakini Mungu aliondoa ile nuru maksudi kabisa ili ajivunie Ayubu duniani, amwonyeshe shetani kwamba Mungu anacho cha zaidi, amwonyeshe shetani kwamba mimi ninacho cha zaidi yako shetani. Ndipo hapo sio unamuona Mungu alipojivunia Ayubu katika mapito yake. Maandiko yanasema tuombe kwamba tusiingie majaribuni. Kwa maana hiyo Ayubu hakuomba jaribu, lakini ilitukia wakati ule Mungu akataka kumtumia kama kibao cha kuja kututia moyo siku ya leo, kwamba kuna muda anataka ajivunie wewe katika pito lako. Lakini sasa maana yetu haikuwa kufika huku mbali, maana yetu ilikuwa kwenye Utatu Mtakatifu na Yesu kuitwa Mungu, Yesu kuwa Mungu. Tukienda kusoma kile kitabu cha Yohana tutaona pia hili sasa na kujifunza vizuri kwamba Mungu tumeona ni muumbaji wa mbingu na nchi, Lakini roho ya Mungu maana yake uzima. Lakini Mungu akasema, maana yake akaachia neno lake, neno likaenda kufanya kazi. Kwa maana hiyo, neno lilipoachiliwa ndipo uzima ukatoka, uzuri wa Mungu ukaonekana duniani. Tumeona vitu vitatu hivyo. Kwa hiyo tutaenda kuona kwenye kile kitabu cha Yohana sasa vimefunuliwa pale, tutavisoma tu, tunalisoma kila wakati, lakini leo litakuwa jipya kulingana na somo hili. Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, maneno anasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hivi ni vitu vitatu vilivyovaana ambavyo haviachani kamwe. Pale mwanzo tumeona neno, pale mwanzo tumeona nuru, pale mwanzo tumemwona Mungu. Sawa, ambaye nuru ndiye aliyebeba uzima. Sawa. Hapa tunaona hapo mwanzo kulikuwako neno, maana yake neno alikuwako kwa mwanzo. Sawa. Naye neno alikuwako kwa Mungu, maana yake Mungu alikuwako pale mwanzo. Sawa. Lakini neno naye alikuwako ndani ya Mungu, maana yake mwanzo alikuweko. Neno alikuwako kwa Mungu, maana yake Mungu ndio mwanzo. Sawa. Maana yake kama neno alikuwa kwa Mungu, maana yake Mungu ndio mwanzo. Sawa. Hapa ndipo panapochanganya wengi. Kuna mwanzo, kuna Mungu, kuna neno. Sawa. Mungu amesimama, utamuona katikati kama Mungu anayeonesha neno, anayeonesha mwanzo. Lakini Mungu amesimama, utamuona mwanzo anayeonyesha Mungu mwenyewe, anayeonyesha neno. Kwa hiyo hapa ndipo panapotatiza sana. Unaona kila mtu anagombana juu ya Utatu Mtakatifu, na wengine wanasema hakuna kabisa. Sawa, tunaendelea. Maana yake mwanzo na neno wote wapo ndani ya Mungu. Kwa ujumla, mwanzo na neno ni Mungu. Sawa. Ukiona mwanzo na neno wote wamekuwa Mungu, maana yake hapa sasa panatupa kufikiri mara mbili. Ukisoma panatupa kufikiri mara mbili. Ni kwa nini mwanzo awe Mungu? Ule mstari wa pili na watatu. Unaona ule mstari wa pili na watatu unasema, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Sawa, umeshamuona Mungu, lakini mwanzo alikuwako kwa Mungu na vyote vilifanyika kwa huyo mwanzo, pasipo yeye mwanzo aliyekuwako kwa Mungu hakikufanyika chochote kilichofanyika. Maana yake unamuona sasa mwanzo amejithibitisha kuwa Mungu, kwa sababu tunakumbuka tangu mwanzo Mungu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, lakini mwanzo alikuwako kwa Mungu. Maana yake huyo mwanzo aliyefanya kila kitu ni nani? Unakumbuka roho ya Mungu ilitulia juu ya maji. Mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mungu alisema iwe nuru. Maana yake mwanzo ni neno la Mungu. Sawa, tusikimbie. Sawa. Kwa nini neno awe Mungu? Utaona ule mstari wa 4 na wa 5. Mstari wa 4 na wa 5 unasema hivi: ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima. Ndani ya mwanzo ndimo ulimokuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Maana yake ile nuru iliyokuwa juu ya Ayubu ilipoondolewa adui akamsumbua. Maana yake ni kwamba Ile nuru inaitwa mwanzo, ambaye huyo aliumba kila kitu. Maana yake alipokaa juu ya Ayubu akawa uzima kwa Ayubu. Ilipotoka juu ya Ayubu, Ayubu akaanza kuona mifumo ya mauti, wanyama kuondoka, watoto kuondoka, na yeye kujawa na majipu. Maana yake dalili za kuondoka. Ingelikuwa si mkono wa Mungu ama neno la Mungu lililokuja kimipaka wa Ayubu wakati ule, kwamba mguse lakini roho yake usiguse. Maana yake Ayubu kwa mapito na mateso aliyopitia alikuwa anaondoka duniani. Kwa hiyo baada ya ule uzima kuondoka, ile nuru kuondoka, Ayubu akaingia kwenye yale matatizo. Sasa tuliongea mwanzo, ile nuru ya Mungu ikiondoka juu ya mtu, ile roho ya mtu ikiondoka ndani ya mtu, maana yake roho ya Mungu ikiondoka ndani ya mtu atakuwa anakataliwa kwa sababu hajulikani. Uzima huu unaweza ukaondoka mtu akiwa bado yupo hai. Maandiko yanatuambia ingali wana majina kabisa ya kuwa hai, lakini ni wafu. Maana yake wamekufa katika imani. Imani zao zimekufa mbele za Mungu, hazipo tena, zimegeukia miungu. Lakini pia kuna kufa kimwili kabisa. Wengi wanakufa kimwili kulingana pia na matatizo, ikiwa sio siku ambayo Mungu amemkusudia mtu, ikiwa ni hila za adui zilipita. Kwa Ayubu, alichomshinda nacho shetani alipoleta hila ili kumletea maangamizo ni kuukiri ushindi kila saa matatizo yalipomjilia. Unapoukiri ushindi, hata kama kuna mkono wa shetani, maana yake Mungu ni zaidi ya mkono wa shetani. Tunapoukiri uzima, maana yake tumemkiri Mungu, tumemkiri yule mwanzo, tumeikiri nuru, tumelikiri neno la Mungu. Sawa, tutaendelea kuona. Kwa maana hiyo, unaona kwa nini neno awe Mungu. Maana yake neno ni uzima uliopo ndani ya mwanzo, mwanzo ambaye ndiye Mungu. Kwa nini neno liwe Mungu? Maana yake neno la Mungu ndio uzima, uzima uliojificha ndani ya mwanzo, ambaye huyo mwanzo sasa ndiye roho ya Mungu, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Asante sana. Najua linaweza kuwa kama gumu na zito, limetesa sana watu muda mrefu, lakini pia wanaweza kuwa wamepita walimu wengi, wachungaji wengi. Ukichanganya na haya, kuna kitu kipya utakipata siku ya leo. Na muamini Mungu kwa sababu ni Mungu wa uzima na wala sio Mungu wa mauti. Asante sana. Nuru ya watu maana yake ni neno la Mungu, na neno la Mungu maana yake uzima wa watu, yani ni Yesu mwenyewe. Nuru ya watu maana yake neno la Mungu, neno la Mungu ambalo ndio uzima wa watu, ambayo huo uzima ndio Yesu Kristo mwenyewe. Usiyumbe, tutaenda taratibu, utajifunza. Kwa hiyo Mungu Roho Neno, Mungu Roho Neno, hawa wote ni umoja ambao hauachani na wote wana nafasi. Ni umoja ambao hauachani, lakini umoja huu una uwezo wa kujigawanya na kufanya kazi moja ya ufalme mmoja wa mbinguni, na bado viunganishi vyao vikawa vile vile pasipo kuvurugika. Tunapoongea hivi, watu wanaenda kufunguka na kutoka gizani na uzima unaingia ndani yao upya. Macho ya watu yanaenda kutiwa nuru na kuanza kuona upya. Shetani alipokuwa na kupiga upofu ili ya kwamba usione siri zake, Yesu anaenda kukutetea upya. Asante sana, asante sana. Kulithibitisha hili, tutaenda kusoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Maana yake ni kwamba hatujatoka mbali na kitabu cha Mwanzo 1 na Yohana 1. Mwanzo na Yohana, ambapo kuna Baba ambaye ndiye Mungu Baba muumbaji wa mbingu na nchi, ambaye kuna Neno ambaye sasa Neno tulimuona ndiye aliyetoka kwa Mungu akapenya kwenye roho ya Mungu. Alivyopenya pale, huyu Neno akaachilia uzima duniani, akawa nuru ya watu. Sawa. Alafu kuna Roho Mtakatifu. Tumeliona Mwanzo, tumeliona kwenye kitabu cha Yohana. Naamini kabisa utaelewa ukirudia kusoma maandiko taratibu. Hawa watatu tuliosoma wapo juu mbinguni, ni kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, ambao huo ufalme unapaswa kuunganishwa na hapa duniani ili mapenzi ya Mungu yatimie. Sawa. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 28:17 na 20.